Changamoto zetu nyingi sana zinatokana kwa wateja.
Kwa sababu tu sisi hatuthaminiki kwa sababu ya kazi ya baa.
Ukatili wa kijinsia haukubaliki popote pale, hata kwenye wale wanaoenda kwenye maofisi.
Licha ya kwamba ni kazi wanayoitegemea kuendesha maisha na kulea familia zao, licha ya kwamba Waswahili walisema hakuna kazi ama sehemu yenye kipato ikakosa changamoto, baadhi ya wahudumu katika baa, hoteli na sehemu nyingine za starehe mkoani Singida wanasimulia changamoto na ukatili wanaokutana nao katika maeneo yao ya kazi.
Changamoto ni kubwa sana. Kuna wakati mwingine wateja wanakuja, yani akiwa mzima, akishakunywa yani anaharibika akili, mambo yanakuwa ni mengi. Wakati mwingine unamwambia bwana, bili yako ni hii hapa, anakwambia mimi sijatumia hivi vinywaji vimetokea wapi? Unamwambia umetumia, anakwambia ah, hapana, mimi sijatumia, hebu nielekeze ilikuwaje mpaka ikafika bili hii hapa. Unaanza unamwelekeza taratibu, akikuelewa fresh anakulipa bili yako. Na pili, wakati mwingine mtu anatoka kule, hata kama awe ni mwanamke, unafika tu unashangaa unakabwa, anakwambia wewe, nasikia unatembea na bwana wangu, kwa sababu tu sisi hatuthaminiki kwa sababu ya kazi ya baa. Umeona? Unamwambia bwana wako anaitwa nani, labda anakwambia usijifanye hujui. Kwa kweli yani ni changamoto kubwa sana.
Changamoto zetu nyingi sana zinatokana kwa wateja. Pale mteja labda ni kiongozi, labda serikalini, labda ni askari, mwanajeshi. Kwa hiyo mara nyingi sana wanachukulia vile vyeo vyao kutukandamiza sisi kwamba hatutaweza kufanya lolote. Kutokana sisi tunafanya ile kazi, yani wao ni na vyeo vyao kwamba ni sisi ni level ambazo hazifanani. Kwa hiyo inatupaga changamoto sana.
Ukatili wa kijinsia tunaokuwa tunafanyiwa kwenye zile kazi zetu tunazofanya, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana zinazofanyika au bila kupenda, kwa sababu hata anaweza akakushika alafu wewe utakuwa hujapenda. Kwa hiyo ile itakuwa kama ni ukatili wa kijinsia. Tunakabiliana nayo kwa sababu tunafanya kazi, inabidi tukabiliane nayo kwa sababu tunafanya kazi.
Shirika la Health for Children Organization HeCOTz Tanzania kupitia mradi wa Nithamini wa miezi 3 unaotekelezwa katika manispaa ya Singida wameguswa na ukatili huo ambao wengi wanaochukulia hali ya kawaida na kuwakutanisha pamoja wahudumu hao na kuwawezesha kwa kuwapatia elimu, kama anavyoelezea mkurugenzi wa mradi huo kilichomsukuma kutekeleza mradi.
Ninashukuru wadau wetu waliotuwezesha, Women Fund Tanzania Trust, kwa kuona kwamba hili wazo, na kwa sababu ni tatizo kubwa nchini na changamoto kubwa sana wanayopata wahudumu, hasa hasa wanawake na mabinti wanaofanya kazi za baa, kwenye vilabu vya kukesha usiku, wanaouza vileo na huduma zingine. Kumekuwa na ukatili mwingi sana wa kingono, mwingine atatakiwa na bosi wake ili apate kazi, mwingine mteja akija anakuja vizuri tu, lakini akishapata moja mbili tatu habari inageuka na kwa sasa kushikwa shikwa kusikokuwa na maadili, lugha za matusi, anaanza kuonekana kama malaya tu yuko pale kujiuza. Niseme na mabinti wenyewe na wanawake wanaohudumia baa, kwanza wao wajithamini. Baada ya wao kujithamini, sasa tuwaambie na wamiliki wao na wasimamizi wa hizo baa kwamba waelewe hawa ni wafanyakazi kama wafanyakazi wa sehemu yoyote ile.
Patrick Kasango ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Singida. Anasema wao kama serikali hawatarajii kuona ukatili ukitokea tena katika manispaa ya Singida mara baada ya mradi huo kuisha, na kwamba serikali inaunga mkono mradi huo kutokana na manufaa yake.
Nampongeza mkurugenzi wa huu mradi kwa kuona haja ya kuwajengea uwezo wahudumu wa baa za hapa manispaa ya Singida na grocery na maeneo mengine, ili kujua kwamba kazi ni kipimo cha utu. Kwa hiyo yule mtu ambaye anafanya hiyo kazi anatakiwa atendewe vema kama watumishi wengine, asifanyiwe ukatili wa aina yoyote, uwe wa maneno, uwe wa vitendo au wa kijinsia. Kwa hiyo sisi kama serikali hatutarajii kusikia kwenye manispaa yetu baada ya mradi huu kuna mhudumu wa baa au wa grocery amefanyiwa ukatili, hasa ukatili wa kingono. Kwa hiyo serikali inaungana kabisa na mradi huu kwamba ni thamini kazi inayofanya kwa sababu ina manufaa.
Na hapa kwa pamoja wanapaza sauti kwa Watanzania wote kutoa wito wa kuwathamini wahudumu kwa kuacha kuwafanyia ukatili wa namna yoyote ile.
Japokuwa tunayapitia changamoto nyingi kutokana na mazingira tuliopo na kazi tunayofanya, na inategemea pia ni wakati gani ule tunaofanya kazi, pia na tunahudumia watu katika hali gani. Mimi ningependa kuwapa ujumbe huu wa Tanzania wenzangu Kazi ni kazi na usichague kazi ingawa una kazi.
Kwenye mabaa yoyote na kwenye mahoteli yoyote inabidi watuthamini, wajue kwamba watambue utu wetu na wajue kwamba kazi tunayofanya ni kazi kama kazi zingine.
Nilichokuwa nawaomba Tanzania wenzangu, hii ni kazi kama kazi zingine, sio kwamba maana hii kazi ndo inayonilisha, ndo inayofanya nivae, nifanye kila kitu na familia yangu niisaidie, ni hii kazi.
Hii ni kazi kama kazi nyingine. Ukatili wa kijinsia haukubaliki popote pale, hata kwenye wale wanaoenda kwenye maofisi na wanaokuwa popote pale, kwa majumbani, maofisini, na ile ni kazi kama kazi nyingine.
Kwa mitazamo ya wengi, wanaichukulia kazi hii kama kazi ya waliokosa kazi na ni kama sehemu ya kufanya uhuni, lakini la, waungwana wanasema hii ni kazi kama kazi nyingine. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Jamaldini Abu.